A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'da, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tunaanza tafsiri ya Suratul An'am, sura ya 6 katika mpangilio wa sura za Qur'an, ukianzia Suratul Fatiha inakuwa namba 1, Al-Baqara inakuwa namba 2, Al-Imran inakuwa namba 3, An-Nisa inakuwa namba 4, Al-Maida inakuwa namba 5 na Al-An'am inakuwa namba 6. Tukimaliza tafsiri ya sura hii, maana yake tutakuwa tumebakisha sura 5 tu katika kumaliza tafsiri ya Qur'an, ingawa ni miongoni mwa sura ndefu sana, kwa sababu hii sura Al-An'am ina aya 165. Kwa hivyo inakwenda kwenye 200. Na Al-Baqara ndio sura ndefu kuliko zote. Al-An'am. Al-An'am maana yake ni mifugo, wanyama fugwa. Ingawa wamepishana wanazuoni katika kutafsiri neno an'am. Wako waliosema an'am inajumuisha ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Ukisema an'am maana yake ama ngamia au ng'ombe au mbuzi au kondoo. Wakaishia kwenye hizo aina nne tu, na hawa ndio wanazuoni wengi. Lakini wako waliokwenda an'am ataingia twiga, anaingia paa, hata wale wa kuwindwa ambao hawafugwi kikawaida, lakini wanawindwa kama paa, swala, digidigi, nyati, pofu, wamewaingiza katika an'am. Lakini mjadala huu hauna ulazima sana kwenye tafsiri, una ulazima sana kwenye fiqhi, katika sheria, kwa sababu katika Idi ya mfungo tatu ipo sunna kubwa ya kuchinja kwa wale ambao hawajaingia kwenye mchakato wa hija. Kwa wale ambao wameingia kwenye hija, wao ni wajibu kwao kufanyaje? Kuchinja. Hasa kuchinja imetajwa an'am. Kwa wale waliosema an'am maana yake ni ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo, kwa wao lazima uchinje wanyama hao, mmoja katika wanyama hao. Wale waliosema kama Abu Hanifa na wenzake kwamba hata twiga, hata paa au swala wanaingia katika an'am na nyati, wakasema hata hao wanafaa kuchinjwa. Ingawa wengi wa wanyama hao waliowataja kuwachinja kwake nayo ni kazi ngumu, labda kuwawinda, lakini kuwachinja hasa inakuwa kazi, labda paa, na huyo paa na kishindo kweli kumchinja. Twiga ndo huwezi kumchinja kabisa, lazima umwinde. Nyati ndo balaa kubwa zaidi. Kwa hivyo an'am itategemea tafsiri ya yule mwanachuoni alivyosema. Lakini tukenda kwenye tafsiri hii ya Suratul An'am tutaona nani ana mwelekeo mkubwa zaidi wa kuwa sahihi katika kauli yake kuliko wengine. Suratul An'am, sura wanyama ya wanyama wanaofugwa au wanyama wanaochinjwa kwa kitoweo kwa ajili ya binadamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nimeshaitolea maelezo katika maeneo mbalimbali, sina haja ya kurudia yote niliyosema. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha wema na wabaya duniani, atakayeneemesha wema tu akhera. Na kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na mwenye kuneemesha neema kubwa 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 zote tafsiri. Sura hii ni miongoni mwa sura tano za Qur'ani zinazoanza na alhamdu. Imeanza alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nura thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Kama inavyoanza sura Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Inavyoanza sura Fatir, alhamdulillahi fatiri samawati wal ard. Inavyoanza sura Kahfi, alhamdulillahi alladhi nazzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Na nafikiri na Nahli inaanza alhamdulillah. Nahli inaanza alhamdulillah au ata amrullahi fala tastajilu. Ziko tano hizi. Alhamdulillah hii ya kuna ya Fatir, An'am, sura al-Fatiha na sura al-Kahfi na iko nyingine. Ziko tano hizi zinaanza na alhamdu. Alhamdulillah, sifa njema zote zinamstahikia Mwenyezi Mungu. Wako waliotafsiri shukrani zote ni za Mwenyezi Mungu, lakini wengi wamesema sifa njema, hamdi ni sifa njema. Shukrani anaweza akapewa mtu yoyote atakaye kusaidia, unaambia ashkuruka na kushukuru, lakini binadamu huwezi kumwambia ahmaduka. Ile alhamdu ipeleke kwa Allah peke yake. Ashukuru unaweza kuipeleka kwa Allah na kwa binadamu aliyekufanyia wema. Kwa hivyo alhamdulillah, sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu. Huwezi kusema ahmaduka ya fulanu ukamshukuru mtu kwa kumwambia ahmaduka, unaambia ashkuruka. Shukrani unaweza kuipeleka kwa Mwenyezi Mungu, unaweza kupeleka kwa kiumbe, lakini hamdi huwezi kuipeleka kwa kiumbe katika mtazamo sahihi wa wanazuoni wa dini ya Kiislamu. Kwa alhamdulillahi, sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hana kasoro. Ndio maana Waislamu tunaelewa bismillah na alhamdulillah zimekuwa mpaka wanasema watu wa dini nyingine oversupplied in Islam, yani zinatamkwa kupita kiwango. Bismillah na alhamdulillah. Ikiwa utachunguza kwa siku watu wangapi wanasema bismillah na watu wangapi wanasema alhamdulillah, utakuta ni wengi sana duniani. Bismillah na alhamdulillah ni kauli mbili ambazo zinatamkwa sana, na Allahu akbar kwa sababu ya adhana na sala. Na wanasema pia wachunguzi wa mambo ya lugha, jina linalotajwa sana duniani la Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kwenye adhana washhadu anna Muhammadan, kwenye sala hakuna mtu anayetajwa sana katika dunia hii kuliko Mtume Muhammad. Na Mwenyezi Mungu akasema warafa'na laka dhikrak, na tutanyanyua utajo wako. Na ni kweli anatajwa, hata wanaomkataa wanamchukia wanamtaja pia kwa wema na kwa ubaya. Alhamdulillah, sifa njema zote zinamstahikia Mwenyezi Mungu, hana kasoro. Mwenyezi Mungu anasifika kwa sifa njema. Sasa anamueleza huyu ni nani, na hata katika uanzaji wa khutba ya Ijumaa iko sunna kubwa kusema alhamdulillah, khutba ya kwanza na khutba ya pili. Sasa unaweza kuchagua baada ya alhamdulillah kusema maneno yapi? Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ipo hiyo. Au kaanza na hii vile vile, alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru birabbihim ya'dilun. Hata hii unaweza kuianzia khutba ya Ijumaa, kwa sababu sunna ni kuanza na alhamdulillah. Hata ukianza alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin, inafaa katika khutba ya Ijumaa. Au alhamdulillahi alladhi nazzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, unaweza ya sura al-Kahfi. Alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Unaweza. Na ndio wakati mwingine tunawashauri watu wa khutba Wasiwe na mtindo mmoja tu wa kuhutubia, unachosha. Variety wabadilishe, mara wametamka hivi mara, lakini maana inabaki pale pale ya kumhimidi Mwenyezi Mungu. Umefahamu mkubwa? Tembea tembea, randa randa kidogo, eh? Alhamdulillahi alladhi, shukrani ni za Allah yule ambaye khalaqa samawati wal arda, kaumba mbingu na ardhi. Na hiyo ni sifa yake peke yake, hakuna mwingine aliyeumba mbingu na ardhi zaidi ya Allah. Kwa hiyo ni sifa kipekee hiyo. Ana haki Mwenyezi Mungu ya kujisifu na kujitapa kwa jambo hili. Hakuna aliyeumba mbingu na ardhi isipokuwa yeye. Wajaala dhulumati wan nura, na akafanya kiza na mwangaza. Tunasikilizana au mvua inatukwamisha? Haya basi tusogee mbele. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda, sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu ambaye kaumba mbingu na ardhi. Wajaala dhulumati wan nura, na akafanya viza na nuru moja tu. Dhulumat ameitaja kwa wingi, lakini nur ameitaja kwa neno moja tu, dhulumat wan nur, viza na mwangaza. Hakusema miangaza anwar, kasema nur, kuonesha kuwa nuru ni moja tu, lakini viza ni vingi. Yaani dini zisizokuwa za haki ni nyingi sana, lakini dini ya haki ni moja. Uongo una njia nyingi sana, lakini ukweli una njia hii moja. Kwa hivyo ukweli na haki vinakaa kwenye kitu kimoja tu, lakini batili na upotofu vinaweza kukaa katika sura nyingi. Ndio maana akasema dhulumati wan nur. Thumma alladhina kafaru, kisha wale waliokufuru, birabbihim yaadiluna, kwa Mola wao wanafanya sawa. Kiswahili cha vijana wanaona poa tu kwamba akiambiwa Mungu mmoja okay, wakiambiwa wawili sawa, wakiambiwa watatu ah, kwani kuna ubaya gani? Wanachukulia poa tu, hawawi na msimamo thabiti katika suala la kuamini Mungu mmoja. Thumma alladhina kafaru, kisha wale waliokufuru, birabbihim, kwa Mola wao, yaadiluna, wanafanya sawa tu na vitu vingine, kwamba kaambiwa abudu mbuyu wasema ah, sawa, kuna tatizo gani? Na huyu ni Mungu naye. Abudu pango, ah, naye ni Mungu. Abudu nyoka, kwani hawezi kuwa Mungu naye? Yani wanalichukulia poa lile jambo la nini, la Mungu, kwa wepesi wepesi tu. Wakati Uislamu hauko hivyo. Mungu ni mmoja asiyeonekana, mwenye uwezo wa kila kitu, asiyefanana na kitu chochote, straight. Hakuna habari za kuyumba wala kwenda kumsawazisha Mwenyezi Mungu na vitu vingine. Hasa makafiri ndio watakuwa na aina mbalimbali za kumwabudu Mungu. Wako wanaoabudu moto, wako wanaoabudu mapango, wako wanaoabudu masanamu, wako wanaoabudu watu, wako wanaoabudu mawe. Ndio dhulumati, viza viko vingi, lakini nuru ni hii moja tu ya Uislamu, kumwabudu Mungu mmoja asiyeonekana, asiyefanana na kitu, aliyeumba kila kitu, mwenye uwezo wa mambo yote. Finish. Hakuna kuzunguka wala kulegalega. Thumma alladhina kafaru, kisha wale wakufuru, birabbihim, kwa Mola wao, yaadiluna, wanaona sawa tu kufanya lolote lile kwa ajili ya Mola wao. Wanamsawazisha Mwenyezi Mungu na vitu vingine, wanamlinganisha Mwenyezi Mungu na vitu vingine, lolote linalokuja. Na ndio maana makafiri wanakuwa na miungu mingi ya kuabudu. Mtume salama alipoikomboa Maka alikuta masanamu 99 yanayoabudiwa, lakini Qur'ani imetaja makubwa matatu: afaraitumul lata wal uzza wa manata thalithata al ukhra alakum dhakaru wa lahul untha Tilka idhan qismatun dhiza in hiya illa asma'un samaitumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan. Lata, Uzza na Manata, haya ndio yalikuwa yanatamba makubwa, lakini kuko mengine mengi yakiabudiwa na kila moja lina namna yake. Nilipotafsiri Suratul Najmi nilitoa maelezo ya kutosha juu ya nani Lata, nani Manata na nani Uzza. Leo siyarudii hapa. Huwa alladhi khalaqakum, yeye ndo ambaye amekuumbeni min tinin, kutokana na udongo huko mwanzo kwa Adam na Hawa. Alianzia na udongo, halafu akabadilisha utaratibu. Thumma qadha ajalan, kisha akahukumu mwisho kwamba lazima muwe mna mwisho. Hakukuumbeni nyie muwe mna mwanzo halafu mkose mwisho. Thumma qadha ajalan, kisha akahukumu mwisho wenu kwamba kila mtu ana mwisho wake. Hakuna mtu atakayeishi milele katika hii dunia, atakufa lazima. Wa ajalun musamma, na ukomo uliotajwa, indahu, uko kwake, au ajali iliyotajwa iko kwake. Kuna ile ajali ya jumla, ndo ajalun mutlaqa, kwamba kila mtu atakufa, hiyo inajulikana, hakuna atakayeishi milele. Lakini nani atakufa lini? Hizo ni taratibu ambazo Mwenyezi Mungu mwenyewe kazihifadhi, ndio ajalun musamma, yani muda wa mwisho uliotajwa kwenye kitabu kwamba umezaliwa tarehe fulani utakufa tarehe fulani, hiyo iko kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa ujumla tunajua kwa mimi nitakufa, wewe utakufa, yeye atakufa, wao watakufa, kila mtu atakufa. Hiyo ni ajalun mutlaq. Lakini nini nitakufa lini mimi na wewe utakufa lini na nani atakufa lini? Ajalun musamma ni ukomo uliotajwa na Mwenyezi Mungu kwenye maandiko yake, hakuna anayejua isipokuwa yeye. Kwa hivyo mambo mawili, moja, kila mtu anajua kuwa lazima nitakuwa na mwisho kama alivyokuwa na mwanzo, hilo kila mtu anajua. Lakini kuwa lini mimi mwisho wangu, hilo kalichukua yeye Mwenyezi Mungu, hakuna anayejua. Wako wanaokwenda mbele, wako wanaorudi nyuma, wako wanaoishia wastani. Wa ajalu musamman indahu, na ukomo uliotajwa, wajali uliotajwa iko kwake. Thumma antum, kisha nyinyi tamtaruna, mnabishana katika mambo haya, mnashindana, mnatia shaka. Kwa nini? Lazima mfike mahala mkubali kuwa kila mtu atakufa, halafu mkubali pia kuwa hakuna mtu anajua siku yake ya kufa, anayejua ni Mwenyezi Mungu. Akitaka mwenyewe anaweza akakuletea ilhamu kama alivyowapa mitume, akamwambia wewe bwana fanya mambo yako, baada ya wiki moja utaondoka. Hiyo mpaka alete Mwenyezi Mungu. Ndio tunasema sisi zamani Bamrisho, kuna kitu kinaitwa kiagu. Sijui mkongwe kama yeye naye huyu kijana mdogo bado na miwani yake. Kiagu unakijua kiagu? Kiagu. Bamrisho, kiagu unakijua? Wewe Fyoko unajua kiagu? Toba Rabi, wewe unajua kiagu? Mimi nataka wanaojua kiagu. Baba Tahir unajua kiagu? Kiagu Mwenyezi Mungu ndio anampa mtu hisia za kuagua, yani kutabiri jambo. Ndio tunasema mzee alikuwa kama vile anajua atakufa, akaanza kuweka wasia, sio akaanza kufanya hivi, akaanza kinakuwa anaanza kupata hisia kuwa mimi tena wiki hii haimaliziki nitakuwa nimeshakwenda. Kinaitwa kiagu. Na wakati mwingine kiagu kinakuja katika roho tu kuwa nzito, sijui nende safari nsende, naona roho yangu nzito, bora nsende. Matokeo yake unakwenda unapata ajali. Na unaambiwa dereva na yule kaa siti ya mbele kafa, na wewe tulikuwa tumekupangia ukakae siti ya mbele. Sasa hicho ndo kiagu. Yaani ni hisia za kutokea jambo kabla halijatokea. Unatoka na pesa halafu unachomola, sema roho yangu ilikuwa nzito kutoka na zile pesa, si kwa nini nilitoka nazo. Alafu kifika kule zinachomolewa au zinapotea. Ndio kinaitwa nini hicho? Kiagu. Yule Mswahili kataka kutafsiri ile neno tu kiagu.
Lakini katika jamii ndio ilivyopokewa hivyo, wasema yule ana kiagu, roho ina kiagu, yanaweza ikaagua ikatabiri nini kitakacho tokea, lakini kwa kama ilham Mwenyezi Mungu anaileta. Kuna siku unaamka tu asubuhi afu unajiona kama uko sawa sawa hivi, alafu unaitwa mahala fulani, sema nitakuja, afu sijisikii vizuri, siji, unaambiwa umekamatwa huko jamaa. Ndio kiagu, ni hisia za kujua jambo litakalokuja baadaye. Nabii Yakubu alikuwa nacho sana hicho, alipoambiwa na inni la ajidu riha Yusufa laula an tufanniduni, mbona mimi nasikia harufu ya Yusufu, ingawa mtaniita mimi ni kichaa, mtanivunja hoja yangu, lakini nahisi Yusuf kama anakuja hivi, au kuna ujumbe unakuja. Wakati mwingine kinakuja kwa ucha Mungu, wakati mwingine Mungu anatoa tu zawadi, lakini mara nyingi roho ikiwa safi ndio unapata hicho. Summa antum tamtaruna, kisha nyinyi mnabishana, mnafanya ushindani katika mambo ambayo yako wazi kabisa. Wa huwa Allahu fi samawati wa fil ardi, na yeye ndio Allah katika mbingu na ardhi, wa kuabudiwa peke yake. Hakuna mwingine aliyetengeneza mbingu na ardhi, na mamlaka ni yake peke yake. Sasa wewe umealikwa harusi, halafu aliyekualika humwamkii, unakwenda kuamkia wale ambao mmealikwa pamoja, utakuwa kweli una busara? Sisi tumekuja duniani hapa, badala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu aliyeumba kila kitu, tutakwenda kuabudu ambao hawakuumba. Itakuwa ni akili kweli hiyo? Huo ni ujinga. Na ndio maana ukafiri ni ujinga, Uislamu ni werevu, kwa sababu Uislamu unakukomboa, unatambua kuwa nani aliyeumba ulimwengu, nani aliyeumba mimi, kaleta hapa kwa madhumuni gani, ni muabudu yeye. Hiyo ndio busara. Ya'lamu sirrakum, anajua siri yenu, wajaharakum, na dhahiri yenu. Yani mambo mnayoyafanya kwa kuyaficha yeye anajua, na mnayoyafanya kwa kuyadhihirisha pia yeye anayajua. Elimu yake yeye haina pingamizi, tofauti na elimu zetu sisi. Mimi nikipeleka mkono wangu nyuma tu hapa nikaanza kuhesabu kwa vidole, madhali yenyewe hamuoni, hamjui nimehesabu ngapi. Lakini nikifanya hivi, sema mzee kahesabu 5, si mnaona? Lakini kilichokuwa kimejificha huku hamkioni. Ndio upungufu wa binadamu. Kwa binadamu anajua kilichokuwa kinaweza kudhihiri kwake, kilichojificha kwake hakijui. Kwa Mwenyezi Mungu haiko hivyo. Elimu yake haina mipaka, absolute knowledge ya Mwenyezi Mungu. Ya'lamu sirrakum, anajua siri zenu, wajaharakum, na dhahiri zenu zote anazijua. Kwa hivyo nyie mkifanya siri, sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin billayli au saribun bin nahar, ni sawasawa miongoni mwenu atakayeficha kauli au kudhihirisha, au anayejificha usiku au anayetembea mchana akavinjari, wote sawasawa tu kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna ambalo yeye halijui. Kiza hakimzuii kuona, umbali haumzuii kukadiria ukubwa wa kitu. Chochote kitu kama kiko mbali, unaweza kujiuliza, kile kitakuwa na uzito gani kile? Kiko mbali, ngoja kisogee nikitizame. Kwa Mungu kitu kikiwa mbali hashindi kujua uzito wake na ukubwa wake, na kikiwa karibu hali kadhalika. Na kikiwa kwenye kiza upapase kwanza, mna nini hapa, meza au kiti? Mungu kilichoko kwenye kiza anakijua kama kilichoko kwenye mwangaza. Elimu ya Mwenyezi Mungu haifanani na elimu ya kiumbe. Ya'lamu sirrakum wa jahrakum, anajua siri yenu na dhahiri yenu. Wa ya'lamu, na anajua ma taksibuna, mnachokichuma, chochote mnachokichuma nyinyi kukitengeneza katika riziki, kukiandaa, yeye anakijua. Wewe mwenyewe unachokichuma ukijui. Unaweza kufungua duka ukajaza bidhaa, alafu hujui utapata faida, utapata hasara, faida itakuwa kubwa, faida itakuwa ndogo, wateja watakuja, hawaji, hujui. Unabahatisha.
Ye Mwenyezi Mungu anajua chochote unachokichuma, chochote unachokitengeneza. Unalima shamba lako kwa kutarajia mavuno, hujui kama utakuja upepo, watakuja wanyama, nyani au nani waharibu, wewe hujui, unakadiria tu. Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Kwa hiyo ya'lamu ma taksibuna, na anajua mnayoyachuma, maana mnayoandaa kwa ajili ya uchumi wenu na kwa ajili ya faida zenu, Mwenyezi Mungu anajua. Wama ta'tihim min ayatin, na huwajii wewe na muujiza wowote, min ayati rabbihim, kutoka na miujiza ya Mola wao. Tumesema neno aya linatumika kwa maana ya muujiza na linatumika kwa maana ya Qur'ani, aya ya Qur'ani. Kuna sehemu linaelekea zaidi kuwa muujiza na kuna sehemu linaelekea kuwa ni aya ya Qur'ani. Na aya ya Qur'ani nao ni muujiza kwa sababu binadamu wameshindwa kuitunga. Muujiza maana yake ni kitu ambacho mwanadamu kwa uwezo wake hawezi kukitengeneza. Huo ndo nini? Ndio muujiza. Kama kuzaliwa Nabii Isa bila ya baba, huo ni nini sasa? Muujiza, kwa sababu mwanadamu hawezi kufanya kitu kama hicho. Wama tatihim min ayatin, na huwajii na muujiza wote, min ayati rabbihim, katika miujiza Mola yao, illa kanu anha muridhin, isipokuwa wao huwa kwa muujiza huo ni wenye kupuuza. Na ukitafsiri aya ya Qur'ani itakuwa ma tatihim min ayatin, wala huwajii na aya yoyote katika aya za Mola wao, ila wao huipuuza aya hiyo. Zote mbili zinawezekana. Ikitafsiriwa kuwa ni muujiza inawezekana, na ikitafsiriwa kuwa ni aya ya Qur'ani pia inawezekana. Faqad kadhabu, basi kwa hakika wamekadhibisha, wamepinga, bilhaqi, haqi, lamma jaahum, pale ilipowajia, kwa kukanusha maneno Mwenyezi Mungu au miujiza Mwenyezi Mungu. Fasawfa yatihim, basi zitakuja ziwafikie, ambau habari, makanu bihi, zile walizokuwa nazo, yastaziuna, wanazifanyia mzaha. Faqad kadhabu bilhaqi, narudia, basi kwa hakika wamekadhibisha haki, wameiita uongo wa haki, ukweli wameukanusha. Lamma jaahum, ulipowajia. Fasawfa yatihim, basi itakuja iwafikie, ambau taarifa au habari, naba ni habari, ambau nyingi, makanu bihi, walizokuwa nazo, yastaziuna, wanazifanyia mzaha, za kuambiwa kuwa mkipinga mtaangamizwa, mkipinga mtashindwa, mkipinga mtatiwa motoni. Zitawafikia hizo habari ambazo wao walikuwa wanazifanyia mzaha, wanazifanyia kejeli. Lete hiyo adhabu, usitutishe bwana, ndio nini? Wakizifanyia mzaha zitawafika. Walikuwa wanadharau, wanacheza cheza. Ni sawa sana na sisi wakati mwingine wanaume watu wazima, unaambiwa bwana, mtoto wako hebu muangalie vizuri, mwendo wake si barabara, wewe unadharau, hana neno. Mpaka siku utakaambiwa kwa kituo cha polisi kaiba, ndio sasa unashtuka, da, kumbe maneno nilioambiwa ni kweli. Ulikuwa unadharau. Au mtoto wa kike unaambiwa mwendo wake si mzuri, mpaka anapopigwa mimba ndio unakuja unashtuka, do, kumbe nilikuwa nikiambiwa ni kweli. Ulikuwa ukiyadharau. Katika dunia ya leo ukiambiwa jambo lifuatilie, litizame katika uzito wake, usiliamue mpaka ulithibitishe, lakini usilidharau. Mwalimu Juma anajua, akaambiwa kuna watoto wanabinjuka ukuta huko, anasogea anakwenda anatizama, Au anategesha mahala anatizama hivi kweli wanabiruka ukuta, akiwa haona sasa, basi maneno ndio mazuri, lakini anakwenda kuthibitisha. Basi atawafikia mambo ambayo alikuwa akiyafanyia mzaha. Mwenyezi Mungu anawapeleka kwenye hoja. Alam yarau, je hawajaona? Ile a manake je, lam hawaja, yarau ona, alam yarau hawajaona, kama vile alam tara hujaona. Alam yarau, je hawajaona, kam ahlakna, wangapi tumeangamiza, min qablihim, kabla yao, min qarnin, katika karne mbalimbali. Kuona hapa manake kufahamu na kuelewa, sio kuona kwa macho, kwa sababu karne zimepita nyuma, huwezi kuona, ulikuwa hujazaliwa. Duniani kote neno kuona linatumika kwa maana ya kuona kwa macho na kuona kwa mawazo. Unaweza kwenda kwenye kikao cha watu walemavu, mmoja mlemavu wa macho, ambao wewe jambo hili unalionaje? Sasa jambo hili mimi ninavyoliona, Gumu sana. Unaliona vipi na macho yake ndo hayaoni? Manake ninavyolizingatia katika akili yangu. Kwa hivyo kuona si lazima kuona kwa macho, kuona kwa maana ya kufahamu. Tumefahamiana? Basi anasema alam yarau, je, hawajaona? Maana hawajazingatia kwa mawazo yao. Kama ahlakna min qablihim, wangapi tumewaangamiza kabla yao, min qarnin, katika karne mbalimbali. Historia inaonesha Firauni kazama kwenye maji, Namrudhi kafa kwa nyundo na ufalme wake wote. Aliingia mbu kwenye sikio lake akawa anamkera, kila dawa inayofanyika hatoki. Historia ndio inavyosema. Akatengeneza nyundo ya mbao, akaambiwa na daktari, we ukiona analeta tabu unagonga tu kichwani kidogo, pa, anatulia. Mwisho akakodi mtu, akaambia mimi bwana siwezi, nishachoka. Akawa anamgonga pa. Mwisho yule mtu akaweka nyundo ya chuma, akawa anagonga, akamwambia usigonge kidogo, gonga kwa nguvu. Akampiga siku moja akamtoboa kichwa, akafulia mbali. Lakini hiyo ni historia, hatuna uhakika nayo, akawa anasema Na ni mtu alikuwa mtemi, jabari na nini, lakini Mwenyezi Mungu anaweza kukupeleka ukawa mtu mwenye jeuri na nini, alafu ukaja ukasumbuliwa na kitu kidogo sana. Ulikuwa unatesa watu, alafu ukapata maradhi ya mkojo, huwezi kuzuia tu, unajikojolea tu bure njiani, yeye anatoka tu mkojo watu na kucheka, au mashuzi au kinyesi. Mwenyezi Mungu akitaka anaweza akakupeleka pahala pagumu sana na kiburi chako chote. Alam yarau kama ahlakna, hujaona wangapi tumewangamiza. Na hapa hii kam khabaria, sio kam istifhamia, yani haulizi ni wangapi, anasema ni wengi sana. Maana ile how many katika Kiingereza na Kiswahili inakuja kuuliza idadi na inakuja wakati mwingine kuonesha wingi wa jambo tu. Nenda kule bwana utasaidiwa. Watu wangapi wanakwenda kule kusaidiwa? Sio manake panatakiwa orodha watu wangapi. Unaonyesha kuwa ni watu wengi sana wanakwenda huko wakasaidiwa. Inaitwa kam khabaria, sio kam istifhamia. Kama halakna, wangapi tumeangamiza, min qablihim, yani wengi sana tulioangamiza kabla yao. Min qarnin, katika karne mbalimbali, wala si karne yako tu. Katika kila karne wametokea watu wakorofi tukaangamiza. Makannahum fil ardhi, tuliwaimarisha katika dunia hii, tuliwapa nafasi katika dunia. Makan maana yake nafasi, tuliwapa nafasi katika dunia hii. Kama ni mali walikuwa matajiri, kama ni cheo walikuwa viongozi, kama ni umaarufu walikuwa wanajulikana na kila mtu, kama ni elimu walikuwa na elimu ya kutosha ya kunyenyekewa, na kama ni nguvu walikuwa na nguvu za kutisha kama za simba, za kuogopwa, watu wakakata vichochoro wakimwona wanakimbia mpaka waite toa hapa, na ukisogea unatetemeka, kama una mkojo utakutoka. Tuliwaimarisha katika hii dunia, tukawapa nguvu wakatamba, lakini tuliwaangamiza walipokwenda kinyume na utaratibu tunaotaka. Kwa hivyo ukimwona mtu ana madaraka, ana pesa, anatamba, ana hili ana lile, muombee kheri, abaki kwenye ucha Mungu. Akitoka kwenye ucha Mungu, Mwenyezi Mungu hashindwi na mtu huyo. Ni wewe tu utaona muda mrefu katawala, kwa sababu ukipima ule umri wako au katamba kwa ule umri wako. Kwa Mungu dunia hii ni kitu kidogo sana, kwa sababu Mungu haathiriki na wakati. Tunaoathirika na wakati ni sisi. Sasa hii miaka 100 kwa Mungu miaka 100 ni nini? Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uduna. Siku moja tu kwa hesabu ya Mungu ni miaka 1000 yetu sisi tunaohesabu. Siku moja ya Mungu kwetu sisi miaka 1000. Sasa wewe nani anaishi miaka 1000 duniani? Sasa ukiishi miaka 100 si 10% hiyo? Ni 10% ya siku moja tu ya Mungu, just 10%. Na miaka 100 utaishi wewe una nguvu gani? Dude tu. Ukisema hueleweki, ukiambua hufahamu, miaka 100 unafahamu mchezo na miaka 100 wewe? Kwa hivyo isikushughulishe. Makanahum, tuliwaimarisha, tuliwapa nafasi fil ardhi, katika hii dunia. Ma lam numakkin lakum, kwa namna ambayo hatujakupeni nyinyi nafasi. Tumewapa nafasi kuliko tulivyokupeni nyinyi. Ma lam numakkin lakum, kwa namna ambayo hatujakuwezesheni nyinyi, Hatujakupeni nyinyi nafasi. Yani tukilinganisha tulivyokupeni nyinyi na tulivyowapa wao, wao tumewapa zaidi. Ndio wale watu wa Adi na Thamud walikuwa wanayachonga majabali, wanatengeneza vyumba, ukumbi, vyoo, jiko ndani ya jabali, afu wanakaa huko. Si sasa hivi mtu kutengeneza kibanda cha makuti anamtafuta fundi, kile kibanda cha makuti anamtafuta fundi. Wao wanachonga majabali wenyewe, wanakaa ndani. Utamweza vipi? Mimi nilikutana na Waturuki Saudi Arabia, nilibaki saa nzima na washangaa, mpaka wakawa wananiuliza, na mimi sielewi wananiuliza nini katika lugha yao. Unatushangaa nini? Waturuki wawili wamenunua mbuzi mmoja, wamemchinja, wamemchoma, wanakula peke yao watu wawili mbuzi mzima. Mimi nawashangaa Waturuki hawa wawili watamaliza huyu mbuzi? Nimekaa saa nzima na waangalia. Wamemla wote, wametuachia mifupa tu. Kama alivyomshangaa Msukuma mmoja, alitoa ugali kwenye sinia, halafu umenyanyuka hivi kama koongo la muhogo, rundo kama hivi yani. Kutoka kwenye sinia, kutoka chini mpaka hapa ugali umekaa hivi hivi, ngoja nifanye mapana sasa hivi, rundo limeanza chini mpaka, halafu na bakuli kama beseni lina maziwa ya mgando, anakunywa, anapiga matongasa. Ngoja nimtizame atamaliza, alafu akimaliza ataweza kunyanyuka. Kamaliza na kanyanyuka. Nikaulizwa una tumbo na kikapu? Kaambiwa na tumbo tu la kawaida, si kikapu. Sasa tembea uone, duniani kuna watu, duniani kuna mambo. Chanja Mjawiri pale Pemba nilishuhudia mtu mkungu wa ndizi wa kijakazi, zimeiva zimepaka wanja, unajua kupaka wanja, kufanya vile vidoto vyeusi, na birika la uji mwezi wa Ramadhani baada ya tarawih. Yeye hakufuturu, kala tende tuko kwa tatu na kahawa basi. Tumaliza tarawih, kaka kitako anashindana na umaliza si umalizi, na umaliza umalizi, akaupiga wote. Kaanza chini kule mpaka kule juu, vile vile bwana vinaitwa sijui vile bwana gani vile vitoto vile vya mwisho. Kaufuta wote na uko anatia uji kwenye kikombe anakunywa. Mkungu wa ndizi akija kazi, unajua kija kazi. Kapiga kamaliza, watu we kashinda, wamemchangia changia pale zawadi. Mashaka yalikuwa kwamba yeye anapokaa ni kama pale na alipokuwa anakula ni kama kule kwenye kibla, mnavuka mtaa. Sasa kunyanyuka kurudi kwake, alikunya surualini. Watu matokeo baada ya firimbi ya mwisho. Kama mchezaji ataanguka baada ya firimbi ya mwisho na kule kishafunga goli, kuna tatizo gani? Lakini tembea uone, duniani kuna watu. Tumefahamiana eh? Na Mwenyezi Mungu anataka tuzingatie yote. Maalam numakkin lakum, katika namna ambayo hatujakuwezesheni nyinyi, hatujakuimarisheni nyinyi kama tulivyowaimarisha wao. Warsalna samaa, na tukaituma mbingu, alaihim, kwao, midrara, hali ya kutiririsha maji, yani mvua nyingi zikanyesha. Tukaituma mbingu kwao hali ya kutiririsha maji, yani ya kumwaga maji kwa wingi sana, yani tukawapelekea mvua nyingi sana. Qur'ani na mitindo ya kusema. Sasa kama hujui mitindo ya lugha ile Qur'ani utaona kama inakutoroka toroka hivi kwenye mawazo. Ni mitindo ya kusema. Kwa hivyo akasema wa arsalna samaa, na tukaituma mbingu, alaihim, kwao, midrara, hali ya kutiririsha, ya kumwaga maji kwa wingi, yani tukawapelekea mvua nyingi sana, na mvua zikiwa nyingi ndio kilimo. Bado mpaka leo dunia inategemea kilimo cha mvua kuliko kilimo cha umwagiliaji. Kuna irrigation system na kuna natural farming system. Kuna mfumo wa kimaumbile wa kilimo ndio unaofanya kazi kwa asilimia karibu 70 ya dunia. Ukirudi kwenye takwimu, asilimia 70 ya chakula kinachopatikana duniani kinalimwa kutokana na kutegemea mvua, na ndio maana mvua zikikataa katika eneo panakuwa na hatari ya ukame au uhaba wa chakula. Umwagiliaji maana yake nini? Maana yake kuyachukua maji mahala pambali ambako hakuna kilimo kingi, kuyaleta mahala ambapo pana kilimo kingi.
Au kuyachukua maji ambayo kama yangeachwa kama yalivyo yasingefika kwenye mashamba, ukayatengenezea njia yakafika kwenye mashamba, ikiwa ni kwenye bwawa au kwenye mto au kisima. Siku hizi mpaka visima wanafunga pampu, wanayabusti, wanamwagilia. Maji ya bahari hayafai kwenye umwagiliaji kwa sababu yana chumvi. Na hata baadhi ya mabwawa na maziwa mengine yanakuwa na maji ambayo hayafai umwagiliaji, ama acid inakuwa nyingi au chumvi, au kunakuwa na kitu kingine ambacho hakikubaliani na kilimo. Kwa wale waliosoma mambo ya agriculture na mambo ya irrigation wanafahamu vizuri sana. Sisi hapa tunagusagusa tu kwa sababu ndio kimetajwa kwenye Qur'an, ndio sababu wanaotaka kwenda ndani ni wale wenye taaluma zao. Wa arsalna samaa alaihim midrara, na tukaituma mbingu kwao yenye kutiririsha, yenye kumwaga maji kwa wingi, yani tukapeleka mvua nyingi sana. Waja'alna al-anhara, na tukaifanya mito tajri min tahtihim, inatembea chini yao. Na mito mpaka leo bado mito inasaidiwa na mvua. Mvua zikuwa kidogo na mito inakauka, sababu maji ya mito ni maji ya mvua yanayokusanyika na yakatembea kwenye njia zake. Mvua zikiwa haba na mito inakauka, au inakuwa maji yanayotumiwa hayaongezeki, sababu mito haizalishi maji, mito inapokea maji. Tumefahamiana? Kwa hivyo mito yote inategemea mvua. Mvua zikiwa haba, basi ujue mabwawa, mabonde na mito nayo yatakuwa na maji kidogo. Kwa hivyo ja'alna al-anhara, na tukaifanya mito tajri. Muhammad al-wasila al-fadila darajatu al-aliyah ar-rafi'a وبعثه المقام المحمود الذي وعدت إنك لا تخلف الميعاد. طيب، وجعلنا الأنهار، na tukaifanya mito tajri inatembea min tahtihim, chini yao. Bila shaka yote mito iko chini, na aghlabu mito inakuwa kwenye mabonde. Kwa neno tahti hapa linaleta uzito fulani kwamba mto unakuwa chini na unakuwa bondeni. Ukienda mtoni lazima ushuke kidogo, unakuwa under sea level. Katika geography mto unakuwa under sea level au angalau at a sea level, lakini hawezi kuwa above the sea level. Hayo yatakuwa ni mambo ambayo yanatoka mlimani, labda yanatiririka maji kutoka mlimani kuja chini. Juma kule Amboni Fonts inakuwa yanatoka mlimani yale. Hujui kwenda kule Amboni kule? Ulikwenda? Yanatoka juu eh? Alafu yanamiminika. Kuna mzee wetu mmoja kakaa sana kule Amboni, tulikuwa tunakwenda kumtembelea sisi. Maji yake pure yale mazuri sana eh? Hawajawahi kutengeneza maji wale. Kuna ndanda imetengenezwa pale Amboni, hawajatengeneza maji ya chupa. Da, Kilimanjaro wametengeneza wapi? Zile Amboni Fonts zitakiwa zitengenezwe maji. Ibrahim, Amboni unajua uliofika Amboni? Wewe ukwenda zile Tanga za upande wa kule? Haya, lakini maji mazuri yale Amboni. Ala kule hali. Kwa hivyo waja'alna al-anhara, na tukaifanya mito tajiri inatembea mitahti, chini yao. Kwa mito lazima iwe chini kidogo kwenye mabonde. Ukienda unaufuata mto bondeni, hauwezi kuwa katika level moja na ardhi eh? Unakuwa ni under sea level au angalau at sea level, katika usawa wa bahari au chini kidogo ya bahari eh? Ndio unakuwa mto. Ukija juu inakuwa labda hayo ni mafuriko yanayotoka kwenye milima au sehemu nyingine yote. Huyu bwana anajua pale Matuleni pale na meli mbili pale sipana mto. Unaona, lakini unakuwa siku za mvua unaimarika, siku za nini unakauka. Lakini unaona pale kidogo kama unashuka, haiko. Sasa ukitokea huku kwetu sisi Tanja Mjawiri unakwenda zako, lazima uwe unashuka kibonde kidogo, alafu ndio unapata eh? Siku hizi pakavu eh? Vinafukiwa, vinazibu, watu wanajenga, wanafanyaje? Bamrisho mnyi wakati mnahamia eneo hili hapa kutoka Kiembeni kwenye bonde hapa kuwa na maji yanapita pale kama mkondo siku za mvua. Lakini haya, kwa hivyo ile tahtihim, zingatia neno tahtihim chini yao, kuonesha kuwa Mapito ya maji aghlabu yanakuwa chini, eh? Fa ahlaknahum, tukawaangamiza bidhunubihim, kwa madhambi yao hao. Kaonesha kuwa tuliwapa vyanzo vya maisha vizuri, kwa sababu maji ni kitu muhimu sana katika maisha ya viumbe hai, binadamu, wanyama, miti. Kwa hivyo ukitaja mito, maana yake umetaja sehemu ya maisha. Kwa hivyo ni neema kubwa sana, na ukiwaimarisha watu katika ardhi, maana yake umewafanya wasifikirie kuondoka hapo, wakae muda mrefu. Kitakachoweka muda mrefu hapo ni nini? Kuwa maji yapo, ardhi ina rutuba, wanacholima kinaota, wanyama wanapata majani ya kula, wao wanapata riziki, basi wataishi hapo. Lakini mahala pakiwa hapana maji, maisha yanakuwa magumu. Mabedui ni watu wanaohamahama, na ndio maana nyumba zao zinakuwa mahema kama memvuli tu ya Coca-Cola au ya Zantel. Ukimaliza biashara, Baba Ibrahimu, unaufunga na meza yako na zile meza zenu za plastiki na miguu pia unachomoa, kwa hiyo unapakia unaondoka. Na wao mabedui miji yao yote ni hivyo. Ndio maana tulikuwa tunahusiwa kule wakati tunasoma Saudi Arabia, usije ukamkopesha bedui akakwambia mimi nakaa hapa. Inawezekana ulimkopesha 100,000, baada ya wiki unakwenda kumfuata hayupo, keshahama, nyumba yote keshaikongoa, katoa ile miguu ya meza na nini, kapakia na hema lake mwamvuli huyo, kesha kwenda kuhamia kwingine tena kilomita 50 kutoka hapo. Utampata wapi? Na ukimkuta baada ya mwaka anakwambia sie mimi, kabadilisha na jina kabisa, unatufananisha tu, ngoma imekwisha. Hawana ile permanent settlement, yani ukaazi wa kudumu. Na Wamasai ndio hivyo hivyo, Wabarbaingi, Wamang'ati wako hivyo hivyo, kwa wale wanaojua sehemu za kaskazini. Wewe unaijua kidogo sehemu ya kaskazini ya Tanzania, kule kaskazini ya juu. Wamasai, Wamang'ati, Wabarbaingi, Ta. Maji yakikauka washahama na mifugo wamekwenda eneo jingine. Kwa hivyo hakuna dhamana ya kutosha. Mpaka serikali wakati fulani ilikuwa inajadili kwamba tufanyeje tuwasomeshe hawa. Tukawahi kutoa michango yetu sisi, tukasema uzoefu wa Saudi Arabia ambayo ina sehemu kubwa ya jangwa, mabedui wanatengenezewa mobile school, shule ya kuhamahama, kwamba anakuwepo mtu na hema lake pale anafungua, wakihama anahama nao, anapakia hema kwenye ngamia. Wanapopiga mahala kufika mji kupiga kambi, analifungua hema, analifunga pale, sema haya skuli hapa, njoo msome. Ile skuli inawafuata, shule inakwenda nao wale safarini. Na wao Masai kutaka kuwasomesha, awemo mtu mle anapiga nao kambi, kila unapokaa anafungua, haya hapa ndio darasa, ndio mnakwenda. Vingine hivyo ukisema unajengea skuli moja hapa, wanakaa hapa shule, watahama hawa mpaka mwaka wa 3 wa 4 wanaweza kurudi tena hapa, skuli ishaota mabuibui, hakuna namna ya kuwasomesha. Haya bwana. Kwa hivyo ndio makannakum fi, tumekuimarisheni ndani yake. Kwa hivyo faalaknahum bidhunubihim, tukaangamiza kwa madhambi yao, wafanya makosa wakaangamia. Wa anshana min ba'dihim, na tukaanzisha baada yao qarnan akharina, karne ya watu wengine. Yaani Mwenyezi Mungu kufuta kizazi fulani akaanzisha kizazi kingine kwake ni jambo la kawaida tu. Ni kama vile mtu keshalima akavuna mpunga, alafu sasa anakuja anachoma moto yale makapi si bado gani yote yale anazivuna zile nyasi, anawapa wanyama wanakula, anaanza kitu, atalima viazi, atafanya nini. Sasa naye Mwenyezi Mungu kuwafuta walimwengu akaleta wengine ni jambo la kawaida tu kwake. Sisi tunatamba, unaona, kwa sababu upo hapa, hata kufanya nini Mungu hawezi kufanya lolote, anaweza kukuondoa akaleta mwingine. Ndio sasa na haya madaraka yanayotuhadaa sisi. Unakaa mtu madarakani unafikiri ndio ushafika, ndio mwisho. Uweze kuondoka wewe akaleta mwingine, wewe uka mtu wa kawaida tu. Lazima ukifika juu ukumbuke na hao walio chini. Iko siku na wewe utashuka, utaishi nao vipi hawa? Kwa Mwenyezi Mungu anatufundisha, kisha tukaanzisha karne ya watu wengine wale tukawafutilia mbali. Tufike hapa inshallah taala, na leo mvua imetufanya tusimamishe darasa kiasi kwa dakika kadhaa hivi, kwa hivyo hatukuweza kusogea mbele. Wassalamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Ili tusali, watu warudi majumbani mapema, hatujui hali ya hewa.